Tunasema maendeleo ni hatua, maendeleo ni safari. Safari ya kuondosha adha ya kukatika kwa umeme ndani ya Mtwara imeanza. Naomba muwe na subira kidogo ili tupate muda kuondosha tatizo hilo. Serikali imejidhatiti na hatua zimeanza kuchukuliwa. Kwa sasa kama alivyosema naibu waziri, mkandarasi yupo kazini kuiunganisha Masasi kwenye gridi ya taifa kutokea Ruvuma. Lakini pia kuna mkandarasi ambaye anatoa umeme Ruangwa kupitia Nangugwa. Umeme wa kutokea Nangugwa utakuwa tayari ifikapo Disemba mwaka huu, na ule wa gridi ya taifa kama ilivyosema, tupeni muda, baada ya miezi 18 umeme utakuwa umefika wa uhakika, wa saa zote na wa uhakika. Aidha, natambua kwamba uchumi wa Masasi unategemea sana njia za mawasiliano na wilaya nyingine. Hivyo serikali inaendelea pia kuimarisha barabara kama vile hoja ilivyotolewa ndani ya mkoa, barabara ya Mtwara Tandahimba Newala Masasi, ambapo kwa sasa kilomita 50 zimekamilika, lakini kilomita 160 zilizobaki kuna wakandarasi wawili wataingia kazini hivi karibuni ili kuijenga barabara hii mpaka Masasi. Lakini kuna barabara kadhaa zilizoombwa na kwa umuhimu wake tumechukua barabara ya Nachingwea Liwale, Masasi Nachingwea Liwale, ambayo ni kilomita 175. Mkataba tayari umeshasainiwa na tuko katika hatua za mwisho kutafuta fedha ili barabara hii ianze kujengwa. Na fedha inayotafutwa hapa ni malipo ya awali tu. Tukianza kulipa malipo ya awali, barabara itaanza kujengwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo barabara ya pili tulioipa umuhimu mkubwa, na zile nyingine zitakwenda kujengwa kama alivyosema waziri wa TAMISEMI kupitia TARURA, zitakwenda kujengwa kama nilivyoagiza. Kwa upande mwingine, kuna swala la taa za barabarani pia nalo limeombwa katika maeneo tofauti tofauti. Niwaambie wanamtwara kwamba serikali imetenga bilioni 1 milioni 300 kuweka taa za barabarani katika maeneo ya Mangaka, Masasi na Nanyumbu. Hizo zinakuja hivi karibuni, fedha yake tayari ipo. Swala jingine lilikuwa ni bei ya korosho, na bei ya korosho waziri ameieleza vizuri, na suluhisho la kupata bei nzuri ya korosho ni kuanza kuongeza thamani korosho yetu. Na katika kuongeza thamani tumesema tunakuja kujenga kongani ya viwanda pale wanaitwa nini, Maranje, pale Maranje ndani ya Nanyumbu. Hapa patakuwa ndiyo kituo cha kukoboa korosho zote za Mtwara. Zitawekwa thamani, tuuze korosho zilizotengenezwa, zilizokobolewa. Kwa jina la waziri nilikuwa namsikia anasema korosho karanga. Lakini hii pia itatupa faida kuuza pia maganda yetu ya korosho, kwa sababu tutakwenda kukamua mafuta ya maganda ya korosho. Kwa hiyo kwenye swala hili la bei, tukiongeza thamani, bei itakwenda kuwa nzuri. Lakini pia niungane na waziri kutoa wito kwa wana Mtwara, lakini hasa wana Masasi. Tunachoma sana moto, tunafanya uvivu kusafisha mikorosho na badili yake tunaamua kuchoma moto. Unapochoma moto unaharibu mazingira. Kwanza unaunguza mikorosho yenyewe na unafanya mikorosho isitoe matunda ya kutosha. Lakini la pili, unaharibu mazingira. Moto ule unaharibu mazingira. Niwaombe sana, shughulikieni kusafisha mashamba badala ya kutegemea moto peke yake. Swala jingine na zile changamoto ambazo zimesemwa hapa, memsikia mbunge Cecil Mwambe akiongelea changamoto ya mifugo na wakulima, na hili kama alivyosema waziri, tuacheni tulichukue kwa sababu tunahisi utatuzi katika ngazi ya wilaya na mkoa umeshindikana. Sasa tuachieni tukalishughulikie katika ngazi ya taifa. Tutashughulikia katika ngazi ya taifa, tutakuja na hatua kadhaa tutakazozichukua ili kurekebisha suala hili. Kwa hiyo tuacheni tunalichukua, baada ya muda mfupi tutaleta jawabu ya suala hili. Vile vile nimesikia juu ya changamoto ya pembejeo za kilimo.
Lakini vizuri waziri ameitolea ufafanuzi mzuri. Ninalowaomba wakulima kaji, nilisema pia Nanyumbu, nimelisema pia Nachingwea. Tuna mila na tamaduni zetu. Kutumia lugha ya mabweni ili kuvuta fedha kujenga mabweni ni lugha nzuri sana. Lakini tatizo hili halisababishwi na kutokuwepo mabweni peke yake. Mabweni sawa, serikali imepokea, jinsi hali inavyoruhusu utakuja kujenga mabweni. Lakini nitoe wito kwa ndugu zangu wana Mtwara na Masasi. Tuna mila na desturi zetu. Tunapopata mavuno, na jana nilisema, tunapovuna mbaazi bei juu, ufuta bei juu, na inshallah Mungu ajalie korosho iwe bei juu. Lakini tunapopata zile fedha, sisemi tuache kwa sababu ni mila zetu, twende nazo, lakini tupunguze mambo ya kuwacheza wasichana wakiwa wadogo, kisha mnampa ruhusa, umeshachezwa nenda. Tuyaache haya, hayawajengei mazingira vizuri wasichana wetu. Wachezeni wakiwa na umri wa kujua wamechezwa na wameyaelewa waliochezwa nayo, lakini sio wakiwa wadogo halafu mnawaachia una uhuru nenda. Haya yanatuharibia. Ninaambiwa, nina taarifa, baada ya kila mavuno mimba hizi ndizo zinapopatikana kila baada ya mavuno, na si tatizo la ukosefu wa mabweni peke yake. Mabweni na bodaboda sawa, lakini kuna mila zetu huku ndani, hizo nazo ziangaliwe. Wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, angalieni hilo. Nilisema pale Nanyumbu, mimi pia ni Mswahili, najua mila na desturi zetu. Najua ukifika mfunguo 7 ni harusi kila pembe, pesa zile za mavuno tunazipeleka kwenye harusi. Mfunguo 6 ni maulidi kila kichochoro, pesa yote ya mavuno inakwenda kwenye maulidi. Si vibaya, mimi pia nahamasisha watu wasome maulidi, maana ni dua na ndio mila za dini yetu. Lakini tupunguze matumizi yasiyo na tija. Fedha zile tuziweke. Pembejeo za bure hizi hazitatoka miaka yote. Nia ya kuleta pembejeo za bure ni kuwajengea uwezo wa kiuchumi. Mjijenge sasa hivi ili baadaye pembejeo hii haitatoka bure. Mtanunua tukitambua kwamba mmelima vizuri, mmeuza kwa bei nzuri na mnaweza kununua pembejeo. Kwa hiyo mambo ya kutumia fedha kwa mambo yasiyotija tuyaache, na ndiyo haya yanayoleta mimba za utotoni. Kwa hiyo wakati sisi serikali tunabeba hilo, lakini na huku ndani hebu jitizameni. Je, tuko sawa sawa katika kuepuka haya? Lakini jengine kama changamoto, nimemsikia Mheshimiwa Cecil Mwambe akisema kwamba wamepata x-ray, hawana jengo la kuweka x-ray. Ndugu zangu, x-ray hii inanunuliwa kwa mabilioni ya fedha. Jengo la kuweka x-ray halizidi milioni 300, 250, 300. Hivi kweli halmashauri, kama kweli mnataka hii mashine ihudumie watu, mnashindwa kupata milioni 250, 300 kujenga jengo ambayo x-ray hii itawekwa na kuweza kuhudumia wananchi? Yaani kila kitu, kila senti itoke serikali kuu. Hamko serious. Hamko serious kabisa na maendeleo ya watu. Mmejilemaza. Mmejilemaza. Tulisema 40% ya mapato ya kila halmashauri yaelekezwe kwenye shughuli za maendeleo. Sasa ni shughuli zipi za maendeleo? Serikali inaleta mashine ya kuhudumia watu. Jengo la kuweka mashine, mashine iko store, inasubiri serikali ilete fedha ya kujenga jengo la mashine. Halmashauri hamko serious. Watendaji wa halmashauri jitizameni tena, jiangalieni tena, hamshindwi kupata milioni 300 ya kuweka jengo hilo. Madiwani jiangalieni vizuri, kwa sababu kama madiwani mnafanya kazi yenu vizuri, hili lisingeshindikana. Kwa hiyo hili huwezi kulizungumza mbele ya rais kama changamoto, wakati rais amekuletea mashine ya mabilioni, milioni 300 unaweza kuzipata kujenga jengo la kuweka hiyo.
Changamoto nyingine iliyosemwa hapa ni ushirikiano, uhusiano baina ya viongozi mbalimbali na watendaji wa serikali. Wajerumani wana msemo, wanasema samaki akionza anaanza kichwani. Ukimtizama samaki kichwani hayuko vizuri, samaki wote huyu hayuko vizuri. Sasa kama hakuna uhusiano baina ya watendaji na viongozi katika eneo hili, na kiongozi manake ni kuongoza njia, kiongozi ni kuongoza njia. Kama mtendaji hayuko vizuri, unamuongoza akae vizuri. Sasa kulalamika hapa uhusiano wa watendaji na viongozi, hebu viongozi tujitizameni vizuri. Tujitizameni vizuri, kuna nini kinacholeta uhusiano kuwa mbaya? Kuna nini? Kwangu mimi kuna mambo ambayo aidha mnavutiana au viongozi mnataka muonekane nyinyi ndio nyinyi, au kuna mambo ambayo hayako sawa hapa. Sasa hili la uhusiano kwenda kulisema hapa ni kuonesha tu kwamba kuna udhaifu, na mimi niwaombe sana, niwatake rekebisheni udhaifu uliopo, mpeleke maendeleo kwa wananchi. Mmewekwa katika ngazi mbalimbali, tupeleke maendeleo kwa wananchi. Hatukuwaweka mtizame maendeleo yenu kwanza ya wananchi baadaye. Hapana, peleke maendeleo kwa wananchi. Ndugu wananchi, kabla sijahitimisha, nieleze pia kusikitishwa na baadhi ya viongozi wanaotumia nafasi zao kuwanyonya wakulima. Nina taarifa kwamba katika mauzo haya kuna makato yanakatwa kwenye mazao, yanakwenda kwenye mifuko ya maendeleo, mifuko ambayo haipo kisheria wala haikaguliwi wala ripoti zake hazirudi kwa wananchi. Kusema kwamba tuliwakata, zimepatikana kiasi fulani, tumepeleka eneo fulani kuhamasisha maendeleo ya wananchi. Hakuna. Ni mifuko imeundwa inakata wakulima, alafu hiyo mifuko, na taarifa hapa kwenye kata nadhani za Lulindi na Chikukwe watu wamefanya mambo yao huko. Sasa hizi taarifa tunazo, na mimi nakuagiza mkuu wa wilaya hii, hili jambo lifuatiliwe, na mkuu wa mkoa, kama mambo haya yako kwenye maeneo mengine kote yafuatiliwe. Sisemi tusichangishane kwa maendeleo yetu, tuchangishane, mifuko ijulikane kisheria, zijulikane fedha zinafanya nini, na hii mifuko iweze kukaguliwa. Hizi ni fedha za wananchi, mifuko ikaguliwe, tujue matumizi yake. Sio tu kukata, ndiyo shilingi 20 utaiona ndogo, lakini kwa kila kilo ni nyingi. Mnakusanya fedha nyingi sana ambazo hatuzijui mnafanyia nini. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya na kama nilivyosema kwenye wilaya nyingine, nitoe wito kwa uongozi mzima wa mkoa wa ngazi zote hadi vijiji na mitaa kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Waziri wa TAMISEMI amelisema vizuri hapa, nami naomba nimuunge mkono. Mtakaposhuka, jamani, nyinyi sio watawala, hata mimi sio mtawala. Mimi ni mtumishi wa wananchi. Mawaziri wangu ni watumishi wa wananchi. Tuliowashusha huku chini kutuwakilisha ni watumishi wa wananchi. Sasa unapoacha kiti hicho ukakaa kiti cha utawala, ndio maana huwezi kushuka kwa mwananchi kwenda kumsikiliza. Niombe sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, simamieni hilo. Serikali hii mmeiweka nyinyi. Sasa mkijifanya wadogo na kufanya watendaji kuwa wakubwa, mnakosea. Wasimamieni watendaji, warudi wakasimamie wananchi. Masasi oye! Ndugu zangu, niseme tu kwamba haipendezi. Haipendezi. Kuna wasimamizi wa shughuli za wananchi ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, Kata mpaka huko chini vijiji. Lakini unapokea pale Ikulu kero ya mwananchi wa kijiji inakuja kule Ikulu, haipendezi. Tuliowaweka kwenye ngazi hizo mna kazi gani? Kaeni vizuri, fanyeni kazi zenu, vinginevyo hatutowavumilia kupokea tena kero za wananchi kule Ikulu wakati huko kuna viongozi wapo. Lakini kwa ujumla niseme kwa sisi serikali tumejidhatiti kukabiliana na changamoto zote zinazowakabili wananchi, na mmewasikia sana mawaziri wangu namna wanavyojipanga kuzitatua changamoto hizo. Na mimi niwaahidi kuwa serikali yenu itaendelea kuwa nanyi bega kwa bega katika safari ya kuiletea Mtwara na taifa zima maendeleo kwa ujumla. Sasa kwa sababu ziara ya Mtwara naihitimisha nikiwa hapa Masasi, nishukuru sasa uongozi wa mkoa, serikali na Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi mazuri sana ya ziara hii. Nawashukuru sana. Lakini nishukuru pia viongozi wa dini na wazee wa mkoa wa Mtwara katika kila wilaya kwa maombi na kututengenezea mazingira mazuri ya kuzunguka katika maeneo yao. Tunawashukuru sana.